Ebana, Harmonize anasema kwamba hizi ni nyakati za konde. Imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua ukitaka kujua hilo, jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Ujue akihitaji nguvu kabisa, nguvu kubwa. I'm sure ushajua vitu vingapi au watu wangapi. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kuongea kwamba katika swala zima la game ambalo basi yeye hapo kwa kipindi hichi ameweza basi ku take over. Hata katika swala zima basi la mahusiano pia ameweza ku take over. Lakini pia swala zima pia la kupeleka muziki huu wa Bongo Flava katika level za kimataifa pia ameweza kufanikisha hilo. Tunaweza tukayaona haya na tukaweza kujipa basi majibu sahihi kwa kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Itambulike kwamba ni mwaka sasa ametoa ngoma moja ambayo basi imeweza kumtambulisha kimataifa na hivi sasa inazidi kumtambulisha siku hadi siku, na ndio maana basi ameweza kugusia na kukazia kabisa mkazo mkali kwamba chochote kile ambacho katika nchi hii asipotajwa yeye kinaweza kisifanyike na kisiende katika promotion kubwa sana, kwani hata Wasafi Festival imeweza basi kufanyika kwa jina lake, kwani alivyotajwa yeye basi ndio mambo yakaanza kwenda vizuri hapa na pale. Hata basi katika swala zima basi la mziki ambao basi wanajaribu kushindanisha nao, basi pia Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba hakiwezi kufanyika kitu bila kutaja jina lake katika nchi hii, kwani jina lake lina nguvu sana katika nchi hii na ana uwezo mkubwa sana, na ameyatambua hayo na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Bila media, bila promotion yoyote, yeye mwenyewe anaweza kujipromote kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuongea hayo, na bila hata mashabiki zake kuongea jambo lolote. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu bana. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.